Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana watazamaji wangu kwenye channel hii ili kwamba tujifunze neno la Mungu. Nalo linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 12 mstari wa 22 hadi 26. Pia tutaangalia Mithali 27 mstari wa 17. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Nimejipeana kwako, unitumie kama chombo Bwana. Umeniita ili kusudi nikafikie watu wako na neno. Utukuzwe na uinuliwe. Na ni katika jina lako naomba nikiamini. Amen. Haleluya. Paulo anapofundisha katika kanisa la Korintho neno la Mungu haswa mahali ambapo tumesoma, anajaribu kuelezea juu ya viungo vya mwili. Mwanadamu ako na viungo mbalimbali. Kuna viungo viko nje na vingine viko ndani. Kuna viungo vyote kwa mwanadamu, unaweza kuangalia kiungo hiki ukakiona kama ni hafifu, ni dhaifu, hakina manufaa yoyote, lakini la hasha. Viungo vyote hata kama unaviona kuna vingine vina nguvu, vingine vidhaifu, vingine vinaonekana vidogo, vingine vikubwa. Kila kiungo katika mwili wa binadamu kina manufaa yake. Maana pasipo hicho kiungo, huo mwili haungekuwa jinsi ulivyo. Haleluya. Ndio sasa hapa Mtume Paulo analinganisha mwili wa binadamu na sisi kuwa kwenye mwili wa Kristo. Sisi, mimi na wewe na yule mwingine, sisi wote tumeunganishwa katika mwili wa Kristo. Tu viungo, mwingine ni mikono, mwingine ni macho, mwingine ni masikio, mwingine ni miguu, mwingine ni tumbo, mwingine ni kichwa. Tuko viungo tofauti tofauti katika mwili wa Kristo. Jinsi ilivyo viungo katika mwili wa binadamu. Tukiunganika mimi na wewe na yule mwingine, bila kujali kabila, bila kujali rangi, bila kujali ni mtu mnene amekonda ama mfupi ama mrefu au mtu mweusi au mweupe, amevalia fashion ama hajavaa fashion, sisi wote kwa kila moja ni kiungo, sehemu ya mwili wa Kristo. Sasa hiyo inatufunza mambo mengi sana kwamba tunahitaji mwingine kama watoto wa Mungu, kama kanisa, kama Wakristo tunahitaji mwingine. Wewe unahitaji mwingine, nahitaji mwingine. Ninakuhitaji, unanihitaji. Haleluya. Hauwezi kufanya lolote bila mwingine. Usiseme kwamba unajitosheleza. Kuna mambo mengi hauwezi kujitosheleza wewe peke yako. Kila kiungo katika mwili wa binadamu kina umuhimu mwingi sana. So inahitajika kwamba kama mwili wa Kristo sisi wote tupatikane katika mwili, ndio mwili uwe complete. Unaona mtu akiwa hana sikio moja wanasema ni amelemaa, ama mguu moja umejipinda wanasema amelemaa, ama ana jicho wanasema chongo, yaani ana kasoro fulani. Lakini kama mwili una viungo vyote, huo mwili hauna kasoro. So tunahitaji mwingine, anahitaji mwingine. Haleluya. Kama viungo katika mwili wa Kristo, wapendwa, tunahitaji kushirikiana kwa mambo yote. Viungo vyote vinashirikiana. Mguu, mikono, macho, yote ina coordinate. Kuna kila ambacho, kuna ubongo, kuna nini, yote, kila kitu ina sehemu yake inafanya kazi. Sasa tukijua hivyo, hata kama kanisa hakuna mwingine atakuarusa mwingine, mwingine atachukia mwingine, mwingine ataona mwingine hafai. Kila mtu ameweka mahali ambapo anafanya kazi yake. Haleluya. Mkono hawezi ukakaa ukatumika kama makalio. Haiwezekani. Na miguu haiwezi ikatumika kama kichwa. Haiwezekani. Kucha za miguu, vidole vya miguu haviwezi kuwa ndio meno, haiwezekani. Huwezi ukatumia kitovu chako kama pua, haiwezekani. Kila mmoja ako sehemu yake. Ukiona huyu mwingine ni mtume, huyu mwingine ni nabii, huyo mwingine ni mwimbaji, huyu mwingine ni mshauri, huyu mwingine ni mwalimu, huyu ni mchungaji. Hawa watu wote wana sehemu yao ambao wanafanya na wana umuhimu katika mwili wa Kristo. Kila mmoja anafanya sehemu yake, mwingine ni muombezi. Haleluya. Usidharau mmoja kwa sababu anafanya kazi hafifu. Mwingine hata katika mwili wa Kristo yeye kama kanisani kazi yake ni kufagia. Kazi yake pengine ni kupanguza viti na kadhalika. Hiyo sisi wote Tunahitajika kwamba tuweze kushirikiana katika mambo hayo. Sisi wote ni mwili wa Kristo. Haleluya. Unahitaji mwenzako maishani. Au uwe sema ninajitosheleza, hata kama wewe ni tajiri namna gani. Tulikuwa tunaishi kwa shamba la tajiri mmoja, na hiyo shamba ilikuwa karibu eka 800, na sisi tulikuwa tunaishi karibu mtoni, mwisho wa shamba, na yeye anaishi upande mwingine wa mwisho wa shamba. Kwa hivyo ilikuwa inabidi anapanda gari lake, anaendesha mpaka aje penye sisi tuko, kuja kuomba sindano ya kuoshona nguo, na yeye ni tajiri. Hakuwa na sindano, lakini inabidi anatembea mwendo mrefu kuja kutafuta sindano, kwa sababu hata kama sisi tulikuwa tunafanya kazi katika shamba lake, lakini alituhitaji vile sisi tulikuwa tunamhitaji tumfanyie kazi atulipe mshahara. So alituhitaji wakati ilikuwa anahitaji sindano. Kuna kitu kingine hakuwa nacho. Tulikuwa na pasi ya makaa ya kupiga pasi nguo. Yeye hakuwa nayo na ni tajiri wa eka 800, ana ng'ombe wengi wa maziwa na kadhalika, lakini ilikuwa inambidi akitaka kupiga pasi nguo zake mpaka tutafute sisi, maana kila mmoja anahitaji mwenzake. Usichukie mwenzako, usitusi mwenzako, usifitini mwenzako, usione mwenzako hafai. Mpendwa, kunafika wakati mmoja utamuhitaji. Praise Jesus. Hata unaweza kuwa bosi kazini na ukaona kwamba huyu mdogo wako hafai. Nataka nikwambie kwamba kuna siku utamuhitaji, maana sisi wote tu viungo ambavyo tumeunganika pamoja katika mwili wa Kristo. Kuna siku utamuhitaji, hata kama saa hii unafikiria umuhitaji, wewe ni bosi wake. Lazima ujue hivyo, kuna siku utamuhitaji. We need to cooperate, to work together as a team. Tunahitaji kufanya pamoja kama shirika. Yaani sisi wote ni kikundi kimoja. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kila kiungo kina umuhimu wake, na kisipokuwa kwenye mwili, kazi mwili hautakuwa vizuri. Kiungo kimoja kikisikia uchungu, unaona kwamba kidole hiki kikiwa kimeumia, kina kidonda, utasikia hata masikio ya sikio linauma, utasikia pua pia linauma, utasikia mgongo, miguu, sehemu nyingine yote ya mwili, yani yote inasikia uchungu. Mwili ina coordinate pamoja, moja akikuwa kiungo kimoja kikiwa na shida, kingine pia kinashirikiana katika hiyo shida. Kiungo kingine kikiwa na raha, utaona viungo vyote vinafurahia. Haleluya! Ndio binadamu alivyo. Mwenzako akiwa na shida, enda ukae pamoja, mlie na yeye, muomboleze na yeye. Kama ni mgonjwa, uende ukamuone, ukamsaidie. Kama ana njaa, umsaidie chakula. Kama ana mavazi, msaidie mavazi. Kama hana chochote chochote ambacho amepungukiwa, msaidie mpendwa. Haleluya. Na kama ako na raha pia, shirikiana naye kwa raha yake, mfurahi katika sherehe yake, mshangilie, mcheke pamoja. Yaani mwili huu kama viungo vilivyo katika mwili, tunashirikiana kwa mambo yote. Kukiwa na shida tunashirikiana, na kukiwa na raha tunashirikiana. Hivyo ndivyo Mungu ametuumba tuwe. Kwa hivyo mpendwa, unahitaji mwingine. Neno la Mungu katika Mithali 27:17 linasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Haleluya. Kama chuma inavyonoa chuma, hivyo ndivyo mtu hunoa uso wa mwenzake. Kwa hivyo unahitaji mwenzako. Unaweza kujifunza mengi kwa mwenzako. Mwenzako anaweza kulainisha kwa njia moja au nyingine. Kuna mambo unaweza jifunza kwangu na mimi naweza kujifunza kwako. Kwa hivyo tunahitaji mwingine. Haleluya. Hauwezi kukaa peke yako kama mwenye yako katika kisiwa fulani. Unahitaji mwenzako. Usikae na wenzako kimadharau, ukiwapiga, ukiwatusi, ukitawanya. Uwe mtu wa kukaa na wenzako kwa amani, kwa umoja na kwa upendo. Tuombe. Baba Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Hili neno likalete uamsho mkubwa katika maisha ya huyu mtazamaji na msikizaji wangu. Wewe uinuliwe kwa yote ambao unaenda kutenda. Baba, asante kwa kunitumia nikiwa chombo. Utukufu wote ni wako Bwana. Katika jina la Yesu naomba. Amen.